Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu Waislamu, tukiwa na halakati hizi ambazo kwamba ndani yake tunaangazia baadhi ya ahadith ambazo kwamba zina mafungamano na mwezi wa Ramadhani au zimebeba mafunzo ya na uhusiano na mwezi wa Ramadhani. Leo hii tutasoma hadithi mbili ya Aisha na hadithi ya Ibn Umar, na zote mbili ziko kwenye Sahihain, Sahih al-Bukhari wa Muslim. Asema Aisha radhiallahu anha katika hadithi aliyopokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au katika hadithi ambayo kwamba ndani yake apokea hali ya Mtume alayhi salatu wassalam, asema ma kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yazidu fi Ramadhana wala fi ghairihi ala ihda asharata rak'a. Hakuwa Mtume sallama akizidisha sawa ndani ya Ramadhani au ndani ya mwezi mwingine, hakuwa akizidisha kwenye sala yake ya usiku zaidi ya rakaa 11. Na hadithi ya Ibn Umar asema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja mtu akamuuliza, hali ya kwa Mtume alikuwa juu ya mimbar akikhutubu, akamuuliza Mtume sallama, vipi sala ya usiku inaswaliwaje? Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia mathna mathna, uswaliwa rakaa mbili rakaa mbili rakaa mbili, ukapiga salamu rakaa mbili. Amwambia swali rakaa mbili mbili, fa idha khashita subha, unapohofia asubuhi itachomoza, ni alfajiri itachomoza, fa autir biwahida, swali rakaa moja iwe ni witri yako, tutiru laka ma qad sallait, itakuwa ni witr na kufunga zile rakaa ulizotanguliza kuziswali. Katika hadithi hizi mbili, maashara muslimin, tunapata mwelekeo wa swali hili. Je, swala ya tarawehe iko na idadi maalumu? Je, hatufai kuzidi 11? Naam. Tupata faida kwenye hadithi ya kwanza kuwa ni sunna kuswali rakaa 11 qiyamul layl, na kuwa hilo ndio tendo la Mtume alayhi salatu wassalam katika qiyamul layl, hakuwa akizidisha zaidi ya rakaa 11. Lakini pamoja na hivyo, swala ya Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa ni swala ndefu. Alikuwa akirefusha qiyam, akirefusha rukuu, akirefusha sujud kama ilivyokuja kwenye sunna na ahadith chungu mzima zilizopokewa. Bali Aisha asema mpaka miguu yake ilikuwa ikifura. Na hadithi ya Abu Dharr tuliyosoma katika halaka iliyotangulia asema mpaka tukaogopea tutakosa daku kwa ule urefu. Kwa hivyo swala ya Mtume ilikuwa ni ndefu. Hili lisisahaulike tukisema kuwa alikuwa akiswali rakaa 11, hazidi zaidi ya rakaa 11. Naam. Tunapata faida nyingine ndani yake ya ndani ya hizi ahadith ambayo kwamba ni hadithi ya pili ya Ibn Umar, kuwa sala ya usiku, sala ya tarawih au qiyamul layl haijafungamanishwa na idadi maalumu, hufai kuzidisha. Na linapatikana kwenye hadithi Mtume alayhi wasallam alimwambia yule mtu mathna mathna fa idha khashita subha, swali rakaa mbili mbili mpaka unapogopea asubuhi itatoka, swali witri moja. Kwa hivyo hakumfungamanishia. Ikiwa mtu atainuka katikati ya usiku aswali rakaa mbili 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 mbili, amjuzu yeye aswali mpaka ahofie alfajiri. Ikiwa ataswali mwanzo wa usiku, ataka kuswali usiku wote, inajuzu yeye aswali mbili mbili mpaka anapohofia alfajiri ndio aswali witr. Kwa hivyo hii yatujulisha kuwa swala ya usiku haijafungamanishwa na idadi, unaweza zidisha zaidi ya rakaa 11. Naam. Asema Ibn Abdul Barr kuhusiana na jambo hili, ajma'a al-ulama'u ala anna au ala alla hadda wala shay'a muqaddaran fi salati al-layl. Ulama wamefanya ijmaa, yani hawakukhalifiana kuwa sala ya usiku qiyamul layl, saa ya Ramadhani au ya nje ya Ramadhani, haijafungamanishwa na idadi muayyan, hufai kuzidisha. Wa annaha nafila, na ni kuwa ni sala ya nafila ya sunna, unaweza kusali idadi ya rakaa unazotaka. Faman shaa atala fiha alqiyama, anayetaka basi atarefusha kisimamo cha rakaa cha sala ya usiku. Wa qallat rakaatuhu, na rakaa zake ziwe chache, kama ilivyokuwa hali ya Mtume alikirefusha qiyam, lakini rakaa ni 11. Waman shaa akthara ar-ruku' was-sujud au atala ar-ruku' au akthara ar-ruku' was-sujud, na anayetaka anakithirisha rukuu na sujud, bimaana anaweza iswali rakaa nyingi zaidi zile au zile atakazokuafikiwa. Naam, na hii ni ijma' Ibn Abdul Barr ainuku. Alafu pia huu ndio ufahamu wa wema waliotangulia. Kana salaf yusalluna akthara min 11, wema waliotangulia kadhaa wamepokewa wakiswali zaidi ya rakaa 11 qiyamul layl, kama Ata, Imam Ahmad na wengineo Rahimahumullah. Wa hadha fahmuhum, hii ni fahamu yao kuwa salatul layl haikufungamanishwa na idadi, kuwa hufai kuzidisha, sababu wangefahamu ufahamu huo hawangezidisha wao. Hawakuzidisha isipokuwa wamefahamu kuwa idadi hapa haijakusudiwa, bali waweza kuswali idadi unazotaka. Wa fahmu salafi aula, na ufahamu wa wema ni bora zaidi kwetu sisi kuliko ufahamu wetu. Kwa hivyo kwenye hizi hadithi mbili tunapata faida kuwa kurefusha qiyam cha usiku ukafanya qiyam chake ni kirefu kusimama kwake na kukomeka na rakaa 12 11 ni bora, na hili ni tendo la Mtume alayhi salatu wassalam. Pia tunapata faida kuwa kuzidi rakaa 11 pia ni sunna, na haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo rakaa 11 zimethubutu bifi'li rasul sallallahu alayhi wasallam, na rakaa zaidi ya 11 zimethubutu biqauli rasul sallallahu alayhi wasallam. Rakaa 11 zimethubutu kwa kitendo cha Mtume kilichoko kwenye hadithi ya Aisha ya kwanza, yani 11, na kuzidisha zaidi ya 11 imethubutu na sunna ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyoko kwenye hadithi ya Ibn Umar. Na ufahamu wa wema inatuonyesha kuwa unajuzu kukithirisha zaidi ya hapo, na ijmaa alayhi Ibn Abdul Barr inatuonyesha hivyo pia. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe na haya. Sallallahu alaihi wa Muhammad wa ala alihi.